Hi everyone, naitwa Yasin, bingwa wa kufundisha Kiingereza. Leo tunakwenda kuona Professional English Expressions, misemo ambayo wanaitumia sana wasomi, lugha ya maofisini. Tunakwenda kuzungumzia Kiingereza kile rasmi ambacho kinazungumzwa kwenye maofisi, kwenye taasisi mbalimbali za elimu na taasisi mbalimbali za kazi na mambo mengine kama hayo. Tunakwenda kuona msemo hanging by a thread. Ukisema hang by a thread au hanging by a thread, maana yake nini? Hang by a thread means to be in unstable situation or dangerous situation, kuwa kwenye hali ambayo sio sawa, kuwa kwenye hali ya hatari, kuwa kwenye hali mbaya ambayo kwa namna moja au nyingine sio salama, ndio natumia msemo huo hang by a thread. Mfano wa sentensi unaweza kusema my business is hanging by a thread, kwamba biashara yangu sasa hivi iko hatarini kufa, ndio natumia msemo huo hang by a thread. During Magufuli administration, many employees were hanging by a thread due to frequent layoffs. Ndio, mfano ukisema I'm going to the office tomorrow, ukiongea hivyo naenda ofisini kesho, unaenda kwenye sehemu yako ya kazi. Lakini neno office inaweza kutumika kwa maana nyingine kabisa. Kwa mfano tunatumiaje neno office? Office can be used as a position of authority often in the government. Mara nyingi tunatumia mamlaka yale ambayo unayapata serikalini, ndio tunatumia office, ni kama madaraka au yale mamlaka ya kiutawala ambayo unapata serikalini, ndio tunatumia kwa tafsiri hiyo ya office. Na hapa unaweza kutumia expressions, unaweza kutumia maneno kama vile run for office au kasema take office au kasema hold office. Mfano, I'm going to run for office next year. I'm going to take office next year. I'm going to hold office next year. Ukiongea hivyo na sound vizuri. Eh? Pia unaweza kusema Samia Suluhu Hassan is going to take office next year. This political allegation happened during his time in office. Bila shaka umeelewa vizuri matumizi ya office. Tunga sentensi hapo chini ukitumia office kama workplace na ukitumia office kama position in a government, position of authority. Niambie kwenye comment section hapo chini. Habari zenu, naitwa Yasin, bingwa wa kufunza Kiingereza. Leo tunakwenda kujifunza expression moja. Taking candy from a baby. What does it mean when you say that? Ukisema hivyo unamaanisha nini? Taking candy from a baby means something easy but usually done unfairly. Ni kitu fulani kirahisi lakini mara nyingi kinafanywa kwa dhuluma. Ndio natumia msemo huo taking candy from a baby. Candy ni pipi na tunajua wote kwamba mtoto ukimnyang'anya pipi inakuwa umemdhulumu. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima atalia. Kwa hiyo tunautumia msemo huu katika mazingira ya kuonyesha kwamba unanyima haki ya mtu fulani au kitu fulani kwa manufaa yako binafsi. Tunatumia msemo huo taking candy from a baby. Mfano wa sentensi unaweza kusema during colonialism raw materials and African people who were taken as slaves were exported from Africa to Europe. So it was just like taking candy from a baby. I'm sure that we are going to win from that match. It will be like taking candy from a baby. Bila shaka umeelewa vizuri msemo huo. Tunga sentensi hapo chini kwenye comment, mimi nitapitia na kuangalia sentensi yako na kusahisha grammar, na hapo utakuwa umejiverify kwenye kuzungumza Kiingereza. I'm out.